Yaani huyu mwanaume ndio ameamua kuniacha hivi. Nimepiga kelele moja, yaani kelele ya ukunga ile, watu wakajaa. Hey, we Joani vipi? Wamezoea kuniita Mama Joni, maana kale katoto huwa kanakuja hapa. Sio siri, nimekalealea sana katoto kake. Mama Joni vipi? Mama Joni, jamani, huyu mwanaume ameniacha, duka langu ameniibia, vitu vyangu vyote wamechukua, mimi naanzia wapi sasa? Ah, sio kweli bwana, sio kweli. Si mume wako yule jamani, hatujafunga ndoa, hata kwao hawanijui, kwetu hawamjui, wanajua tu mimi niko na maisha yangu, nimefungua duka, ameniachisha kazi, amekashauri tufungue duka, akataka hela yake ikamrejeshea. Leo anakuja anachukua vitu vyangu. Kama alikuwa anipenda angeniambia. Kitu kinachoniuma vitu vyangu, kaondoka na vitu vyangu, duka langu, afu ananiambia ndo tumeachana. Maskini, pole Joani. Mama Joni pole. Hebu mpigie kwanza simu au ulipoenda mmegombana? Hapana, hatujagombana. Nilipoondoka tu tuko safi, ila alishapanga. Jamani, watu wananibembeleza sielewi. Unajua kuchanganyikiwa, huna pa kukaa, huna chochote. Mama mwenye nyumba yangu akaniambia, basi kaa hapa, kaa kwa muda, jipange, nakupa mwezi mmoja afu utajua ufanyeje, jipange. Nikamwambia mama, asante, lakini sina chochote. Akaniambia kaa, wewe mwenyewe najua mjanja, utakuwa unajitafuta. Nikamwambia sawa mama. Kwa kweli, yaani hiyo simu yenyewe kwanza laini nimevunja, yaani sitaki mawasiliano, yaani nimechanganyikiwa. Baadaye akili ikaja sasa, nimevunja laini, angalau hata kulikuwa kuna wale watu ambao nawasiliana nao wananipa hata 2000 mbili. Ilibidi nirenew tena. Baada ya kurenew nikaanza kutafuta marafiki zangu na watu wengine huku nikiomba msaada, nikiwaambia tu mwenzenu nimevamiwa, nimeibiwa dukani kwangu. Basi katika kutafuta tafuta nikapata kazi sehemu hapo hapo nilipokuwa naishi, yaani unaenda sio mbali sana. Nikapata kazi hiyo hiyo duka la dawa, na kulala nalala hapo hapo kwa bosi wangu. Nikaona sawa, hakuna shida, nikawa nimejishikiza hapa, nikawa naendelea na kazi zangu, nikaendelea hivyo hivyo. Nashukuru Mungu, miezi kadhaa ikapita hivi, yule baba John akanitafuta. Yaani nilimtukana sana, yaani ananipandisha hasira sana. Ananiambia unisamee, sijui namba niazime pesa nitakule. Na laini yenyewe nikabadilisha kabisa, yaani sitaki tena mawasiliano naye. Nikakaa zangu hapa, kuna mbaba ana pesa kweli kweli, ana mwanamke mdogo, mimi mkubwa. Akawa anakuja kuja pale dukani kwangu akanitongoza. Ah, he, saa hizi nishaumizwa sana, yaani mimi sijali mume wa mtu. Nikawa na date naye, ana magari, kuna muda anakuja, mimi najua kuendesha gari. Kuna muda anakuja ananiachia gari yake, napiga nalo misele hatari. Nakuja nampa, ananitunza vizuri, ananipa pesa nzuri. Nikasema hapa sasa nijipange hapa mimi nifungue duka langu. Nikajipanga hapa kwa muda wa mwaka mmoja. Nikasema sasa nifungue duka langu. Nikafungua duka langu. Yule mwanaume baba John ana kazi ya kunitafuta kila namna kwa marafiki zake. Nikasema sihitaji, sihitaji. Eti turudiane. Kashasikia kwamba sasa hivi niko vizuri, mwili wangu umerudi, nishasahau mambo yale. Sasa hivi anataka tena aje anifilisi. Maisha yakaendelea, yakaendelea. Akatokea mwanaume mmoja. Nikawa naye huku niko na yule mume wa mtu. Huyu ni mume wa mtu, muda wote namuacha akae na familia yake. Huyu mwanaume akaniambia nataka nioe. Nikamwambia sasa hivi mtu anichukue tukatambulishane. Haya masuala ni mke wangu, mke wangu bila ndoa sitaki. Mke wangu, mke wangu bila kutambulishana sitaki. Akafanya prosesi zote, akanipeleka kwao, akaja kwetu, akatoa mahari na mwisho wa siku tukafunga.